Naibu Spika, hivi majuzi tu zimetoka kesi mbili, maamuzi ya mahakama ya rufaa kwenye kesi ya Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Esther Matiko. Kabla ya hizo kesi kuamuliwa, nilifuatwa na watu wa nje wengi sana, wakati huo nikiwa waziri wa katiba na sheria, wakinisihi niambie mahakama hizo kesi zifutwe. Jibu langu lilikuwa, we are not a banana republic. Allow the courts to do their job. Na ukisoma leo hukumu hizo mbili zimeweka misingi mizuri sana 9 ya jinsi gani mahakama zishughulikie swala la bail, swala la dhamana. Ningeshawishika ili kuwafurahisha na labda wanisifie na wanipambe hao wa nje, ningeiambia mahakama, bwana, hii kesi ya cheni. Tungekuwa tumekosa judgment nzuri kabisa ya Jaji Rumanyika ambaye ameweka sasa misingi mizuri 9, na mimi nina imani hukumu hiyo sasa itakuwa ni precedent, ingawa sio binding katika nchi nyingine za Commonwealth. Kwa hiyo mahakama zetu zinafanya kazi kubwa sana, na ndani ya ile hukumu kuna mstari watu wengi hawausemi. Saa hizi hao waheshimiwa wabunge wawili hawawezi kusafiri nje ya nchi bila permission of the court kwa sababu wali jump bail. Lakini mimi kikubwa kwenye judgment hiyo ni ile misingi 9 ambayo sasa mahakimu wote ni lazima waizingatie wanapotaka kumnyima mtu dhamana, na ni misingi imewekwa vizuri na itawasaidia sana walio chini yake, na sasa itakuwa binding to all subordinate courts. Na mimi baada ya hukumu hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, niliwaita baadhi ya hao waliokuja kunisihi nifanye hivyo, nikawaambia hii misingi tungeipata wapi? Kwa sababu kuna tabia ya wenzetu wa nchi za magharibi, na nchi za magharibi hazina moral authority ya kutufundisha haki za binadamu. Sisi, na nawaambia, na uzuri nimekaa kwao miaka 9, nimesoma nao wajinga kule pia wengi, na nimefaulu nikawashinda. Sisi nchi hizi za Afrika, we have never enslaved anybody. We have never colonized anybody. We have never plundered property of anyone. Wao wametu enslave, wametu colonize na wameplunder our resources. Hawawezi kuwa na moral authority. Nchi za magharibi, sisi hatujawahi kusababisha vita yoyote. Wao wamesababisha vita kuu mbili, na vita zote hizo kuu mbili zimekuwa na madhara kwa nchi hii. Vita ya kwanza ya dunia ilipokwisha, makoloni yote ya Wajerumani yalipowekwa chini ya League of Nations yaligawanywa, Tanganyika huku, Rwanda Urundi kule. Na nchi hii kwa miaka 3 ilikuwa haina jina, haina mwenyewe. Kamerun ikagawanywa, Togo ikagawanywa, waliacha tu Sud West Africa ambayo leo ni Namibia. Na matokeo yake we became the Cinderella of East Africa. The British did nothing. The British did nothing for this country. The biggest university we have tumeijenga wenyewe. Waingereza hawakutuachia university. They did nothing. Na hata reli ni reli ile ile aliyoacha Mjerumani, na sasa tunajenga nyingine. Vita kuu ya pili ya dunia wamechinjana, Warusi peke yao walikufa milioni 20. Sisi hatukumkamata shoga kumtia kwenye gas chamber kama walivyofanya Jerumani. Sisi hatukumkamata chotara tukamtia kwenye gas chamber. Sisi hatukumkamata Myahudi na kumtia kwenye gas chamber. Sisi hatukukamata mashoga na kuwatia kwenye gas chamber. Wao wamefanya hivyo. So they have no moral authority of telling us anything. Tutaendelea kuheshimu haki za binadamu kwa sababu ni muhimu kuziheshimu. Tutaendelea kuheshimu katiba yetu kwa sababu ni muhimu kuiheshimu, lakini sio kwa sababu kuna mtu anayetuambia tuiheshimu. Mwaka 85 Benki ya Dunia na shirika la fedha la kimataifa lilitupigisha magoti kwa sababu tulikuwa hatuna uwezo wa kiuchumi.
Sasa tunajenga Stiegler's Gorge, itatupa umeme. Tunajenga Standard Gauge Railway, tutasafisha mizigo. Na baada ya hapo huduma zetu za kijamii katika elimu, afya na maji haitategemea tena fedha kutoka nje. Sisi tuwe ndio kizazi cha mwisho cha kutegemea misaada. Wajukuu zetu na vitukuu wetu wasiishi fedheha hii tena. Fedheha hii iishe na sisi. Akiwa mwanasheria mkuu wa serikali ni Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi. Na naomba niwasomee Hansard. Naomba niwasomee Hansard na nimsome wakati huo waziri wa ofisi ya makamu wa rais Mheshimiwa Arcado Ntagazwa anasema nini kuhusu Palamagamba Kabudi ndani ya bunge hili mwaka 2004. Anasema, nimalize sehemu hii ndogo kwa kumshukuru na kumpongeza. Ataniwia radhi kama nitamka jina lake, yabidi nifanye hivyo. Dr. Palamagamba Kabudi, mhadhiri wa sheria katika kitivo cha sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Dr. Palamagamba Kabudi ndiyo mshauri mwelekezi, consultant kwa lugha ya Kiingereza, wa mradi wa kubainisha mfumo wa kitaasisi na kisheria katika jitihada za taifa letu kuhifadhi na kusimamia mazingira, kujihakikishia maendeleo endelevu. Tunawashukuru Benki ya Dunia waliohisani mradi huo, na kupitia kwa Dr. Palamagamba Kabudi, Tanzania tuna mahali pa kujidai, kwani kwa yakini kuwa nchi yetu tunao wataalamu wazalendo wanaokidhi sifa zitakiwazo kimataifa. Maana Dr. Palamagamba Kabudi ni si peke yake, wapo zaidi kama huu. Hiyo ilikuwa tarehe 10 Novemba mwaka 2004. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati sheria ya rushwa, kupambana na rushwa inatungwa mwaka 2004, wakati upinzani chini ya Dr. Wilbrod Slaa na Hamad Rashid na CCM wameshindwa kuelewana, mimi ndio niliyoitwa kufacilitate maelewano hayo. Na sasa naomba nimnukuu Dr. Wilbrod Slaa, kiongozi wa upinzani wakati huo bungeni, ambaye aliongea baada ya Halima Mdee kumaliza kuongea. Anasema hivi: kwa bahati mbaya waziri amekoti mifano ya mtu mmoja mmoja walioleta hisia zao, lakini taarifa ya mwisho iliyokuwa summed up na Profesa Kabudi ambaye alikuwa rapotoa wetu, ambaye mimi ndiye nikaja kuwakilisha, haikusema hivyo. 2007 between the opposition and the CCM, tena Dr. Slaa na Hamad Rashid. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana wasiwasi au anaishi kwa hofu ya Kabudi aendelee kuishi na hofu hiyo. Yoyote anayeishi na hofu ya Kabudi aendelee kuishi na hofu hiyo. Kabudi hatatetereka, Kabudi hataacha kufanya kazi. Kwa hiyo hatatetereka. Ishini na hofu ya Kabudi. Kabudi anaishi kwa neema ya Mungu. Na msisahau, ndani ya bunge hili mimi kwenye timu hii nimeingia wakati wa dirisha dogo. Nimesajiliwa kwenye dirisha dogo. Hilo mlifahamu. Kwa hiyo endeleeni kuishi na hofu ya Kabudi, endeleeni kuishi na husuda ya Kabudi, endeleeni kuishi na wivu wa Kabudi. Lakini yeye atafanya kazi bila woga wala bila kutetereka, kwa sababu nchi yangu ni muhimu kuliko mimi mwenyewe, na nchi hii ni kubwa kuliko sisi wote. Kwa hiyo nitaitumikia nchi hii bila woga, bila wasiwasi, bila chuki, kwa sababu ni wajibu nilioitiwa. Na mwezi huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na waomba wote muisome Surati Yusuf. Isomeni Surati Yusuf. Muisome sura ya Yusuf, mtaelewa. Na kwa Wakristo mkasome kitabu cha Mwanzo sura ya 42 mpaka 48, kisa cha Yusufu na nduguze, mtajua huyu ndio Yusufu. Msimpeleke utumwani.